Imamu wa kwanza duniani aliyejitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Muhsinhendricks mwenye umri wa miaka 57 ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika ya Kusini, huku ripoti zikisema kuwa ameuawa baada ya kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imamu huyo alikuwa anaongoza msikiti mmoja jijini Cape Town uliolenga kuwa mahali salama na kimbilio kwa waumini wa Kiislamu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii, ambapo alipigwa risasi siku ya Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na jiji la kusini Gqeberha kushambuliwa. Polisi wamesema washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitoka kwenye gari nyingine na kuanza kulimiminia risasi gari hilo. Habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja maarufu kama LGBTQ na kwingineko, huku kukitolewa salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Taarifa za tukio hilo zimeonekana kupitia video za CCTV zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo video hiyo inaonyesha gari likisimama na kuziba njia ya gari alilokuwemo Hendricks kabla ya kuanza kushambuliwa. Endelea kutufuatilia na kuwa karibu na channel hii ya Tanzania Web Updates kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia wa Tanzania Web Updates.